Naam. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na wakati huu ningependa basi tuende moja kwa moja kwenye maeneo ambako niliweza kufika. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, ndio kuona mengi zaidi. Kwa hivyo karibu tena zaidi kwenye Pitapita za kwangu, na iwapo ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe, na hata kama umekuwepo kwa muda mrefu na hujawahi subscribe, please chukua tu dakika less than a minute, make sure umesubscribe. Ni dakika moja tu, alafu make sure umesubscribe, itakuwa vyema zaidi. Na kusubscribe unani support, tunakuwa familia moja, tuzidi kufikia wengi ambao marafiki zako, tufurahishane, tuchekeshane, tutiane moyo, tufunzane neno na kadhalika, na Mungu akutende wema. Kwa hiyo make sure umesubscribe, click notification bell iko hapo chini, copy the link and share iko hapa juu, alafu weka comment yako hapa chini. Naam. Niruhusu tuende moja kwa moja kwenye pita pita za kwangu. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie eneo la Keringet. Keringet iko kule Nakuru. Kule Keringet kuna polo mmoja wa hapa aliwashangaza wazee wa boma kwa kudhani mwaliko kutoka kwa wakwe zake ulikuwa wa kufanya kesi kuhusu masuala ya ndoa yake changa. Duru zasema kuwa alioa miaka 2 iliyopita na tayari misukosuko imekumba ndoa yake. Juzi mkewe alienda kwao kuwajulia hali wazazi wake. Baada ya siku mbili mrembo akawa baada ya siku mbili akiwa kwao, Polo akapata simu kutoka kwa baba mkwe aliyemtaka afike kwake bila kukosa. Naam, labda nikueleza tupate kwamba huyu ni mtu ambaye walioana around 2 years ago, lakini bado ameanza kuwa na vurugu kidogo katika ndoa yao. Alafu ilipofika mahali of course wanavurugana, wanasumbuana kidogo, wanasuluhisha, wanaendelea. They move on, they move on. So wakati huu mke akatoka anaenda kutembea ushago, msimu tu wa Christmas. Anaenda kutembea ushago. Ushago kwao is not very far. Okay. Kwa hivyo akaenda ushago. So alipoenda shags na akaendelea shughuli. Wakati mmoja huyu jamaa akapata simu. Mke baada ya kwa ushago, lakini akapata simu na baba mkwe. Baba anamwambia samahani, Baba anamwambia kijana yangu, fanya hivi, nataka ukuje upitie hapa siku fulani, na please usifail, usifail. Kuja siku fulani, nataka tukutane, kuja nyumbani, kuja upitie kwangu. Ai, jamaa akasikia, aliposikia mwaliko kutoka kwa mzee, unajua huwa anasema wanaume ndio wale wasee, mke wake akimuuliza kaswali anafikiria, amwambie we need to talk. Maybe they're just talking about something, about investment, about something, but akisikia we need to talk, but inaingia, anaona hapa ni kubaya. Kwa hivyo anaamua, kwa sababu amesema we need to talk, unapata amechapa akili, nimekosea wapi? Mpaka unaweza pata ako hapo, mwanaume ako hapo, lakini tayari ashaenda, hayuko. So kilichofanyika, jamaa akafikiria, baba mkwe ananiita kwa nini? Ananiita kwa nini? So alipofikiria hivyo akadhani mke wake amepeleka kesi nyumbani, akaambia wazazi wake vile jamaa huwa wanasumbuana. Kwa hivyo akajua baba mkwe amemuita kwenda kusolve kesi. Akajua kwamba hapa naenda kwenye kamkunji, naenda kukaliwa. Mambo inaenda kuwa tough. Kwa hivyo akaona badala niende peke yangu, akaita watu wa ukoo wawili, wazee wawili, I think my uncle na somebody, uncle na somebody. Kwa hivyo akaita hao watu, akawaambia wazee wawili, nataka mnipeleke kwa kina mke wangu, mambo imeharibika. So yeye unajua akawaambia, unajua ukitaka wakili akusaidie, kama ni wakili inabidi umwambie tu kweli. Kwa hivyo akamwambia, unajua akajaribu kumwambia imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hivyo ABCD. Yeye akiendelea kusema hivyo, imekuwa hivi na imekuwa vile, wakatoka. Walipoenda siku ile wanaenda, amejiandaa, jamaa wake amejiandaa vile watamtetea. So akifika hivi kwa gate, wanapata watu wanawalaki, wakawakaribisha vizuri na vigelegele na nini, wakapeleka kwa nyumba wakakula. Jamaa akashangaa. Kumbe alitoboa siri kwa hawa wazee na anko, na akatoboa siri yake. Kumbe huko penye alikuwa anafikiria kwamba yule mke wake ameenda kumshtaki, kumbe hakuna, hajamshtaki jamaa. Kumbe ilikuwa tu ni kumwalika waone wakule Christmas pamoja. Lakini wazee, anyway, ni wazee. Mbona simwambie tu karibu nataka tule Christmas pamoja. Akamenjoy bana, kijana akaenda kula, amebabaika, ametetemeka, amejidunga suti, akagundua kumbe si kitu official. Yani ulimwengu na mambo. Anyway, ilifanyika wapi? Hicho kilikuwa kisa cha kustajabisha cha kule Keringet Nakuru. Nikitoka Keringet Nakuru, nikavuka mpaka eneo la Likoni Mombasa. Likoni Mombasa Kuna mwanadada mmoja wa hapa ametangaza kuwa kuanzia mwaka huu ameazimia kusahau wanaume baada ya kutemwa na kalameni mmoja aliyewekeza nguvu, muda na rasilimali kufanikisha uhusiano huo wao. Demu alisema kwamba kuachwa na jamaa huyo kulimvunja moyo, akachukia mapenzi na kamwe hatakubali mistari ya mwanaume yeyote. Yani amewekeza time yake, yani amependa huyu mwanaume kabisa. Unajua, they do say not all but so many they are better than men, of course, in one way or another. Kivipi? Kwamba mwanamke akipenda, amependa cha ukweli. Kwa hiyo basi, yani amependa na amependa. Kwa hivyo inakuwa basi ni vigumu. Kwa hivyo huyu alikuwa amependa cha ukweli, alafu jamaa akamvunja moyo. Kile ambacho ningependa kumshauri tu ni kwamba, ama kile nilimshauri tu pale ni kwamba wote si same, wote si wabaya. Wengine hata kuvunja moyo, lakini ni life. Watu wengi wangapi wamevunjwa moyo na saizi wako na ndoa zao wanaendelea. So isikuvunje moyo sana, lakini pole kwa yaliyokupata. Usifanye huo uamuzi kwamba sitawahi, sitawahi. Siku moja tu ukishapona make sure umetubu ya maneno umesema. Anyway, ndio hayo yalifanyika wapi? Eneo la Likoni Mombasa. Nikitoka kule nikavuka mpaka eneo la Keliot kule Bomet. Keliot kule eneo la Bomet, ambapo basi polo mmoja wa hapa aliingiwa na hofu mkewe aliponukuliwa akishauri jamaa mwingine atulie asali yake iliporambwa, akidai ni kawaida siku hizi. Yaani nasikia haya. Unapata, nitumie tu mfano. Wewe utoke uende unatembelea rafiki yako, alafu upate mke wako ako pale anashauri mtu. Kwa hivyo mke wako anashauri, mnaenda kwa mfano, acha nitumie tu mfano. Mtu A na mke wake watoke kwenda kutembelea mtu B. Huyu B wakapata amevunjwa moyo, anasikia vibaya kwa sababu amepata mke wake akihanya, akiwa si mwaminifu anahanya. Kwa hivyo amekasirika, hiyo hasira, mbona mke wangu ananifanyia hivi? Alafu mtu A mwenye ameenda na mke wake, mke wake anaanza kushauri yule jamaa, anamwambia isikusumbue, usiwe hivyo, inakuanga hivyo siku hizi, it's like normal, inafanyikanga tu. Kwa hivyo isikusumbue sana, msamehe, msonge mbele. Haya, mzee wake kusikia akasikia mke wake anamwambia ni vitu fanyika, ni kawaida tu inafanyika. Mke akaanza kujiuliza, kama mume wangu anasema hivyo, so who knows? Kwa hivyo napoangalia pale basi unajiuliza, anaanza kuangalia, anajiuliza kabisa, wakati ambapo labda siko kama mke wangu ana support mwingine akisema ni kawaida, then does it mean pia na yeye maybe anafanya hizi vitu ndio anasema ni kawaida? How does she take it lightly akimwambia ni kawaida? Je, ni kumtia tu moyo ama ni kitu yeye hufanya? Unaweza semezana nami, unaonaje? Unafikiria anamtia yule moyo tu ama ni kitu pia naye amejiingiza ndani? Haya, ukitafakari hayo, wacha nimalizie eneo la inaitwa Matendeni kule Embu. Matendeni Embu, kuna tabia ya pasta wa hapa ya kupokea simu za waumini ama washirika wake usiku zilimtia pabaya mkewe alipomtema akishuku ana mpango wa kando. Yani chenye mimi nasema tu hapa ni kwamba kwa yeyote yule, ukiolewa na mtu ujue unaolewa na pasta, ujue unaolewa na hata kwa wako peke yako, atakuwa kanisa mzima. Kwa hiyo basi huyu alifika mahali mnapata watu wanapiga usiku, oh pasta niko na hii, pasta niombe, pasta. So akaangalia, la ajabu ni karibu wengi tu ambao wanapiga usiku ni wamama. Ai, mke wake akaangalia akasema wamama tu. Lakini kwa upande mwingine, kanisa ukienda kanisa lolote, sijui gani, yale ambayo najua, makanisa yote ambayo najua, utapata kwamba washirika wengi ni wanawake kuliko wanaume. So how do you expect wanaume kupiga wengi simu wakiwa na mashida than wanawake, ila hali wanawake ndio wengi? Kwa hivyo haya, niruhusu basi nimalizie pale kama tafakari jambo lingine hapa kwamba kwa hivyo unapata kwamba si wake peke yake. So walikuwa wanampigia. So does it mean huyu mama ni uoga tu anao kwamba mbona wanawake wanampigia, ama ana ukweli ndani yake? Maana hata siku hizi kuna baadhi ya wachungaji, si wote, tena si waaminifu, wanakula kondoo. Haya, semi kitu. Kwa hivyo sijui mama ana sababu ya kuwa worried, ana sababu ya kuacha mume wake ama hana, ama ni hizi mapedhopedho tu na kelele. Haya, semi kitu. Kwa hivyo tafakari zaidi ni kwenye pita pita za kwangu.
Kwa hivyo wachungaji pia tuwe makini, weka sheria kwamba hata washirika wajue, unless ikuwe ni kitu emergency sana, mtu ameshikwa na polisi, mtu anakufa, amefaint, hiyo ndio. Lakini ikifika mahali kama ni kitu unaweza manage, piga saa inayofaa, working hours, working hours will do, itakuwa vyema, ndio ujipatie muda wako na familia yako, si kanisa tu throughout. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Bado Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, click notification bell, weka comment yako pale, alafu click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. VMM, kipenda Victor Bado Mandala, subscribe.